Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme hapa bila kumung'unya maneno, Halmashauri ya Korogwe imeshindwa kuwalipa wa madiwani wake miezi 10, haifanyi vikao vya kamati ya fedha, zinashindwa kuwalipa madiwani posho zao za vikao. Halmashauri hiyo, Mheshimiwa Spika, madiwani walikatiwa bima, wameshindwa kupeleka fedha za bima, madiwani wanashindwa kutibiwa. Mheshimiwa Spika, niombe TAMISEMI halmashauri kama hizi zifuatiliwe kwa ukaribu. Sasa hivi wameshatoa waraka TAMISEMI. TAMISEMI imeshatoa waraka kwamba tarehe 10 mwezi wa 6 ndo mabaraza yanavunjwa. Sasa je, hawa madiwani ambao hawakulipwa miezi 10, hawa madiwani ambao bima zao hazikufanya kazi, hawa madiwani haki zao watazipataje? Tuiombe TAMISEMI iendelee kufuatilia halmashauri hizi ambazo zimesababisha hawa madiwani, viongozi wenzetu hawa kushindwa kupata haki zao. Si jambo jema sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Nimeona nilisema hili kwa mfano wa bila kumung'unya maneno, kwa sababu madiwani wenzetu wanateseka, viongozi wenzetu wanateseka katika kupata haki zao. Mheshimiwa Naibu Spika, kunipa taarifa? Mheshimiwa Naibu Spika anataka kunipa taarifa huyu mwenye halmashauri yake, lakini ndivyo inavyokwenda, ndivyo ilivyo, lazima niseme kwa sababu niko kwenye kamati hiyo na ninaona kinachofanyika.
Taarifa.
Naona pacha yako aliyezaliwa wakati mwingine anataka kukupa taarifa. Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Mheshimiwa Naibu Spika, alikuwa anaomba nimpe taarifa mzungumzaji anazungumza kwamba sio tu kulipa na bima ya afya, lakini tunapozungumza leo wiki moja iliyopita madiwani 36 halmashauri ya wilaya ya Korogwe wamepewa barua na benki ya CRDB kutakiwa walipe mkopo na wasipolipa watakamatiwa mali zao. Naomba kumpa taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakubali taarifa yake.
Mheshimiwa Mary Chatanda, unaipokea taarifa hii?
Na naipokea kwa sababu anayoyasema ndio tunayoyaona sisi kwenye ukaguzi wa hesabu zetu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, tuiombe sana TAMISEMI, hebu iliangalie jambo hili kwa sababu tunaelekea sasa kumaliza kuvunja bunge na kuvunja hizo mabaraza ya madiwani. Hao watendaji, hao viongozi wenzetu ambao ni madiwani, hatuelewi hatima yao itakuwa ni vipi. Kwa hiyo niombe sana ofisi ya TAMISEMI ilione jambo hilo na ione kwamba ni muhimu sana kwa wenzetu nao haki zao zikasimamiwa kikamilifu.
Subscribe Mwananchi Digital.